Jina la Yesu Kristo. Bwana, hakuna kama kutegemewa Yesu. Tunakuinua, tunakuabudu, mfalme wa wafalme. Asante kwa urejesho wako. Asante Mtakatifu Bwana. Asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu,
Tunakuabudu mfalme, tunakuabudu katika nyumba yako Yesu, tunakuabudu mbele zako. Unaweza.
Tunakuheshimu Baba, tunakuheshimu
Bwana,
tunakuabudu Jehova, Baba, unastahili sifa zote, unastahili kupokea utukufu. Jehova, sifa na utukufu zote ziko mbele zako.
Kwa jina la Yesu.
Tunakuinua jina lako, tunanyenyekea mbele zako Jehova, tukiinua jina lako Jehova, tukirejesha utukufu kwako, tukirejesha kuinuliwa kwako Jehova.
Oh, yes. Ndio. Ndio Bwana.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, unastahili sifa na utukufu Jehova, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kuinuliwa Jehova, unastahili kila jambo Jehova Nisi.
Oh, yes. Ndio Bwana. Unastahili Jehova. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu.
Hakuna ambaye unaweza linganishwa nawe Jehova.
Hakuna kama wewe Bwana.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mamlaka iko kwako Jehova.
Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu wangu, zipokee sifa hizi, wewe ni Bwana.
Ndio Bwana.
Asante Jehova kwa ushindi wako, wewe ni Mungu.
Asante Bwana.
Jina lako lipewe sifa na utukufu. Kipindi ambacho kinakuja Jehova Jireh, na nikiweka tu mikononi mwako Mfalme, ukaonekane Jehova Nisi.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, nena pamoja na kila mmoja mahali hapa.
Onekana Bwana. Nena Jehova.
Yesu wangu, zungumza na mioyo hizi Jehova. Jina lako liabudiwe, sifa na utukufu, wewe ni Bwana.
Ndio Bwana.
Asante Jehova kwa ushindi wako.
Asante Asante Yesu.
Asante kwa baraka zako. Asante kwa neema zako. Asante kwa neema yako Jehova.
Asante Bwana. Asante Jehova.
Asante kwa ushindi wako Baba. Jina lako lipewe sifa na utukufu.
Asante Bwana. Oh Yesu.
Wewe ni Masia Jehova.
Ndio Jehova.
Wewe ni Mungu mweza yote Jehova.
Ndio Yesu.
Ukatamalaki, wewe ni Masia.
Tamalaki Mfalme.
Jina la Bwana lipewe sifa na utukufu. Na ni kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante.
Makofi mazuri kwa waimbaji wetu. Tuwaongeze makofi mazuri kwa kazi njema ambayo wamefanya. Mwaminifu, amekuwa Mungu wa upendo na ametuunganisha mahali hapa akiwa na sababu. Bwana asifiwe. Tusome Yohana 1:3 hadi 5. John 1:3 to 5. Nitasoma. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo alimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. 5. Naye nuru yang'aa gizani, yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya huyu Yesu. Pasipo yeye hakuna chochote kingefanyika duniani, na uzima ulio nayo ni kwa ajili yake, na katika ile uzima kuna nuru. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba nuru yang'aa gizani na giza halitamweza. Bwana asifiwe. Wacha tukaombe tu Mungu atutie nguvu, atuwezeshe giza isikushinde. Bwana asifiwe. Wacha Yesu atawale ndani mwetu, tujue ya kwamba tunapoamini tu ya kwamba kila chochote unachotafuta, kila chochote unachotamani katika ulimwengu huu ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Ukimpata yeye umepata vyote. Tuamini, tuombe kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakupa sifa, naliinua jina lako asubuhi ya leo kwa kuwa ni Mungu uliye mwaminifu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya fadhili zako. Asante e Mfalme kwa ajili ya mpanzi ambaye umempanga asubuhi ya leo. Ninapoomba ukamtumie kwa njia ya kipekee, ukampe yaliyo yako, ukaondoa yaliyo yake Bwana. Asante Yesu kwa kuwa unaweza. Kila roho ya kuinuka kinyume, roho ya usingizi, roho ya wasiwasi, tunaiondoa katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Bwana Yesu, ukatawale mioyo zetu na ukakae ndani mwetu. Uinuliwe Bwana na utukuke kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sote tuseme makofi mazuri tunapokaribisha mpakwa mafuta wa Mungu kwa ajili ya neno. Makofi mazuri, makofi, makofi, makofi mpaka afike. Makofi mazuri kwa Yesu. Amen, amen. Karibu sana. Amen.
Asante sana. Our interpreter just come, we minister together. This is a great, wonderful. Wow, this is wonderful. And this is great. Just greet your neighbor on my behalf. Mwambie mchungaji amekusalimia. Muulize habari yako. Mwambie weekend imekuaje. Wiki yote ilikuwaje? Mwambie akupe story alafu utaniambia.
Akupe story kidogo ya familia yake, muulize familia yako ikoje. Muulize, alafu utaniambia, kila mtu ataniambia vile mwenzake amemwambia. Bwana asifiwe sana. This is great.
Haya ni makuu.
Mpigie makofi mazuri sana, amerudi tena. And I want to thank God because of the coordination that I'm seeing.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya uunganiko mmoja ambayo anaona
The coordination is so good.
iko nzuri kabisa.
And I just praise God for that.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
And for you being here, count yourself a blessed.
Nawe kuwa mahali hapa, jihesabu mwenye baraka.
That is a fact.
Hiyo ndio sababu.
And you being here, the teachings that you are going to get here,
Na ukiwa hapa, mafundisho ambayo unaenda kupata mahali hapa,
it is just you alone that you will refuse to grow.
ni wewe peke yako utakataa kukua.
Because as we told you from the beginning,
Jinsi alivyokuambia tangu mwanzo,
that here we are not going to sell handkerchiefs and water.
hapa hatutauza vitambaa ama maji.
If you need them, you know where they are. You can just go and buy and come back.
Kama unahitaji utatafuta mahali pa kununua na urudi.
Yes, just come, let's sit and listen to the word of God.
We kuja ukae na usikize neno.
Remember these people of God.
Kumbuka hii, watu wa Mungu,
The word of God is self-anointed.
neno la Mungu liko na upako wake.
It is self-anointed.
Liko na upako wake.
We don't need anything else to mix with it
Hakuna kitu kingine ambacho kitachanganywa nalo,
so that we can make it more powerful.
ati ndio tutengeneze ikuwe yenye nguvu.
It is self-anointed and it is complete.
Iko na upako wake na imekamilika.
So it is just upon me and you to take hold of it, work it out, and we begin experiencing great miracles.
Ni kwangu na wewe kulishikilia, kuifanyia kazi.
I have come again.
Leo nimekuja tena.
And for those who watched our church wall,
Wale ambao wameangalia katika,
there is something that I declared there.
kuna kitu nimeweka pale,
Because we have been dealing with the real man you were created to be,
kwa sababu tumekuwa tukiongelea kwa mtu kamili ambaye ungekuwa,
delivering the full package because you leave this world.
kupeana ujumbe wote kamili.
Now that one is done.
Hiyo imepita.
Now in the next 5 weeks,
Na wiki 5 ambazo zinakuja,
I'm going to deal with a great subject here.
anaenda kuleta subject ingine mpya,
And I want to believe this one is also going to transform your life.
na anaamini ya kwamba hii inaenda kubadilisha maisha yako.
In this world, people of God,
Katika ulimwengu huu, watu wa Mungu,
you don't need everybody.
hauhitaji kila mtu,
Only need a few people with a positive mind,
unahitaji tu watu wachache ambao wako na akili timamu, ambao wako na maono ambayo inafaa kukusongesha katika hatua ingine.
the right vision to move you to the next level. The problem we are doing as Christians,
Shida ambayo tuko nayo kama Wakristo,
we want to move with everybody,
tunataka tuende na kila mtu,
even unbelievers, even drunkards, even adulterers.
hata wasioamini, hata walevi,
We just want to move with them.
tunataka tuende nao wote.
You will not succeed.
Hautafaulu.
You need to be selective.
Unataka uchague
Just as you chose the dressing you are dressing today,
jinsi ulivyochagua nguo ambayo umevaa leo,
you also need to choose friends to walk with.
inafaa tena uchague rafiki ambaye utaenda naye.
Don't just accompany anybody on the road and begin walking with that person.
Usichukue tu mtu yule barabarani ukatembee naye, haujui anaenda wapi,
You never know where this person is going. Me will not just confuse me and begin walking with me.
atakuchanganya tu na
I'm saying this. Me, Benjamin,
mchungaji wetu.
you will not just take me and begin walking with me wherever you want.
Hautamchukua tu na umpeleke popote unataka, hatakubali
I will not accept because I don't know where you are going.
kwa sababu hajui penye unaenda, hajui maono yako, hawezi kwenda tu na wewe.
I don't know your vision. So I will not just go with you. Mwambie jirani, sitaenda tu na wewe kama sijui maono yako, mwambie.
Mubolere na kamani,
Rudia hiyo tena, rudia hiyo tena.
mubolere na kamani,
Sitaenda na wewe kama sijui mahali unaenda.
sala chasa ne nawe niyo hachata.
Hey, I need to know where you are going
Lazima ajue penye unaenda
and what you are going to achieve.
na kile unaenda kuchukua,
Now I can be comfortable enough to accompany you.
atakuwa tayari kuenda naye.
Today I want to lay a foundation of what I'm going to speak about.
Leo anaanzisha msingi ambaye anaenda kuongelea.
You are blessed for being here because you're going to hear great things.
Umebarikiwa kuwa mahali hapa
You're gonna hear great things.
Utasikia mambo makuu,
The things that you've never heard anywhere else.
Mambo ambayo haujasikia mahali popote,
Fully reloaded for you.
Ambayo imejaa kwako.
The types of people you must avoid. Pigie makofi mazuri. She has tried. Amen.
Amejaribu.
Si amejaribu sana?
Kabisa.
Si amejaribu? Ongeza hiyo makofi. Eh? Na hiyo anointing iongezeke na hiyo upako iongezeke. Bwana asifiwe sana. Who else can try to interpret here?
Nani mwingine anaweza kujaribu kukalimani?
Si ati lazima huwa unajua Kizungu, hapana. Thank you. Oh. Oh. Okay. Nilikuwa nimefikiri ameinua, kumbe imeenda imeshuka. I like that. I like that. Hiyo nimefurahi kabisa. Yaani mimi nilikuwa nimeona ameinua. Sikuwa nimeona imeshuka. Asante. Sasa nyinyi wawili, kwa vile mmoja alikuwa ameinua na akapoint mwingine, sasa nyinyi wawili wote mtaingia hii department. Wapigie makofi hao. Yule aliyeinua na mwenye alipoint mumeingia in Jesus name. Wapigie makofi tena. Wonderful. Anybody else who can try?
Nani mwingine anaweza jaribu?
I'm not saying that I'm calling you today. Don't fear. Thank you very much. Mpigie makofi mazuri. Hey, anybody else who can try? Inua mkono tu. Anybody else who can try?
Mwingine yeyote anaweza jaribu?
Naona pale nahodha. Powerful. Pigia nahodha makofi mazuri. Hey, I can see there are so many people who can try that. Anybody else, just raise your hand up. Kindly, I will not call you here today. Just raise your hand up.
Mwingine yeyote inua mkono.
Nikuone tu. Inua tu mkono. Najua unaweza, inua tu mkono. Don't fear.
Usiogope.
Na si nitakuchagua tu, nafikiri sijui. Najua. Hata Cindy huyu. Huyu anaweza huyu. Hata wewe treasurer wa youth, unaweza. Hata my sister hapo na you people, you are qualified. Bwana asifiwe sana. Hata nikipatia ndugu yangu hapa Felix atalipua hata kabisa, atalipua hapa maajabu hapa. Ama namna gani, Felix? Bwana asifiwe sana. Hata upande huu my good friends wako pale kwa kona. They can do it very well. I challenge you.
Nawashauri.
Begin doing something in this church.
Anza kufanya kitu kwenye kanisa hili.
Ukiharibu tunacheka tu na tunarekebisha, hatuna shida. Sasa utaenda kujaribu wapi? Hatukuchapi. Tunacheka tu tunafurahia, alafu tunakuachilia. Bwana asifiwe sana. That is the beauty in trying.
Huo ndio uzuri wa kujaribu.
And remember this, practice makes perfect.
Kufanyia kazi
You will never do it well bila kufanya practices. And Judy, I challenge you, we haribu kabisa, tunaenda mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Don't fear. Ukiharibu tu, ile unakamata unakamata, ile inapotea unawachana nayo. Tunaenda kabisa mpaka mwisho. Bwana asifiwe. At the end of the day, utapata kila kitu. Amen.
Amen.
Allow me go back to my message now.
Mruhusu akarudi kwa ujumbe wake.
Now this week, I'm here to deliver great things.
Wiki hii ako hapa kuwaletea mambo muhimu.
I want to speak about a subject, the types of people you must avoid at all costs.
Anaongelea juu ya ujumbe ambao watu ambao unastahili,
The types of people
watu, aina ya watu
that you must avoid at all cost for you to prosper.
ambao unastahili kuepukana na wao kwa njia yoyote ile. Unastahili kuepukana na wao ili ukaweze kuinuliwa.
So that you can prosper. You know, there are people whom you can walk with
Unajua kuna watu unaoweza kutembea nao
and be prosperous.
na ukaweze kuendelea.
And there are a group of people again, when you walk with them, you will become poor and poorer.
Na kuna kikundi cha watu wengine tena, ukitembea na wao utakuwa maskini Na maskini zaidi.
Maskini hohe hai. Are you listening to what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
So you need to be very selective.
Lazima uwe mtu wa kuchagua.
Now follow me carefully as I address this.
Fuate vizuri anapoongea kuhusu hili.
Because this one must move you to the next level.
Maana hii lazima ikusongeshe kwa hatua nyingine.
Our business here in Mlolongo is only one.
Kazi yetu hapa Mlolongo ni moja tu, sio mbili, Moja.
Not two. One. To make sure that God is blessing your life.
Kuhakikisha kwamba Mungu anabariki maisha yako.
And to make sure that you are moving to the next level.
Kuhakikisha kwamba unasonga kwenye hatua nyingine.
That is the business we have here in Mlolongo.
Hiyo ndiyo kazi tuliyo nayo hapa Mlolongo.
But you have to help me, my brother.
Lakini lazima umsaidie ndugu yangu.
You need to capture this and work them out.
Lazima ushike hili ili ukafanyie kazi.
Not just to listen and to forget after a few minutes.
Sio tu kusikiza na kusahau kwa muda kidogo.
Remember, I have spoken on a very powerful subject the last 5 weeks.
Kumbuka ameongelea kuhusu ujumbe mkuu sana wiki iliyopita.
I don't know if you can recall any of the teachings ambao nimefundisha, I don't know.
Hawezi kujua kwamba kama umekumbuka mambo yote ambayo alikuwa anafundisha.
If you have forgotten that, now that is the greatest mistake ever.
Kama umesahau hayo, sasa hiyo ndio makosa umefanya.
Because now you will not move to the next level.
Sababu hautasonga kwa hatua nyingine.
Because you have forgotten the teachings, then it also means that you will remain in the same level.
Maana umesahau mafundisho. Inamaanisha kwamba utabaki hapo hapo pale.
If you forgot that once, and maybe you missed one of the lessons,
Kama ulisahau yale, ama ulikosa hata ujumbe, tafadhali usikose,
kindly don't miss this. Because I'm beginning today, and in the next 4 to 5 weeks, I'll be completing this and change to another chapter again.
maana naanza leo kwa wiki 4-5 zijazo atakuwa anakamilisha na kuenda katika hatua nyingine.
Mine is to seek the face of God
Yake ni kutafuta uso wa Bwana
and to ask God what he has for us.
na kumuuliza Mungu ni nini alicho nacho kwetu.
When he gives me, I deliver the same to you.
Akimpa anatupa sisi pia.
Now I have come again with a different package.
Sasa amekuja tena na kifurushi tofauti.
The types of people you must avoid at all cost so that you can prosper.
Aina ya watu unaostahili kuwa ili ukaweze kuinuliwa.
Listen to this, brothers and sisters.
Sikiza hili ndugu dada.
I want to begin from the book of James number 3 verse 1.
Anaanza na kitabu ya Yakobo 3:1.
The book of James number 3 verse 1.
Kitabu ya Yakobo 3:1.
It might sound irrelevant with what we want to say,
Inaweza kuwa ni tofauti na ile ambayo tunaongelea,
but there is a connection between that and what I'm about to say.
lakini kuna ushikamano na kwa kile kitu ambacho anaenda kuongelea.
The book of James number 3 verse 1.
Kitabu ya Yakobo 3:1.
If you are there, you can just read for us. The book of James number 3 verse 1.
Kitabu ya Yakobo 3:1. Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi,
Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi.
mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Aya, hebu kwanza ngojea hapo. Anasema ndugu zangu, msiwe walimu wengi, kwa sababu kuna nini itakuja kutendeka? Sema,
Mtapata hukumu kubwa zaidi.
mtapata hukumu kubwa zaidi. Je, sasa hii inamaanisha tusiwe walimu? Eti tutapata hukumu, inamaanisha hivyo?
Tuwe walimu.
What does this mean to us?
Inamaanisha nini kwetu?
Read it again.
Yakobo 3:1.
3:1.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi,
Brothers and sisters, let us not be teachers, all of us,
mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
knowing that kuna hukumu inakuja at the end of the day. Now, what does this mean to us?
Hii inamaanisha nini kwetu?
This is walking the walk
Hii ni kutembea kwa mtembeleo na kuongea kwa kuongea.
and talking the talk. That is what it means.
Hiyo inamaanisha hivyo.
And maybe you are not getting it.
Huenda labda haujaipata.
Allow me repeat it again.
Mruhusu arudie.
This means walking the walk
Hii inamaanisha kutembea kwa mtembeleo
and talking the talk.
na kuongea kwa kuongea.
Because many of us, we do preach water and drink wine.
Maana wengi wetu tunahubiri maji na tunakunywa ambayo ni makosa.
Very wrong. You will go to hell.
Utaenda kuzimu.
Make sure when you preach and when you teach, you live by it as an example.
Hakikisha unapohubiri na unapofundisha ukaweze kuishi kwa hilo kama mfano.
You don't just usher people in and they remain outside.
Huwezi elekeza watu ndani na wewe ubaki nje.
You are not a manamba.
Wewe sio manamba.
Are you hearing what I'm saying? So Christianity is not about ushering people in
Wokovu sio kuleta tu watu na kuwaingiza ndani na unabaki nje.
and you remain outside. You need to be inside and now usher others in.
Lazima uwe ndani ukaweze kushirikiana nawe mahali ulipo.
That is true Christianity.
Hiyo ndio wokovu kamili.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, brethren, it is good to have everything.
Wapendwa, ni vizuri kuwa na kila kitu.
It is good to have everything.
Ni vizuri kuwa na kila kitu.
Mama Joy, nisaidie kitambaa hapo nipanguze hii kitu yangu. Jua imeanza sioni.
Nisaidie kitambaa hapo kidogo. It is good to have everything, brethren.
Ni vizuri kuwa na kila kitu, wapendwa, lakini
But don't allow everything to have you.
usiruhusu kila kitu kiwe na wewe.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
I'm saying this.
Anasema hivi,
It is good to have everything,
ni vizuri kuwa na kila kitu,
but don't allow everything to have you.
lakini usiruhusu kila kitu kuwa na wewe.
Because when you release everything, when you allow everything to have you,
Maana ukiruhusu kila kitu kuwa na wewe, unaweza kosa ile nini hatua.
you might miss the call. So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki,
It is very good to have everything that you need in the world.
ni vizuri kuwa na kila kitu unachohitaji ulimwenguni.
But don't allow everything to have you.
Usiruhusu kila kitu kuwa na wewe.
You will get it.
Utapata.
Don't worry.
Usijali.
This is just an introduction, by the way.
Hii ni utangulizi tu.
It is very good to have people around us.
Ni vizuri kuwa na watu karibu na wewe.
It is very good.
Ni vizuri.
Even me, Benjamin, I have people around me.
Hata yeye mtumishi ana watu karibu na yeye.
And I know you have people around you.
Na hata pia anajua una watu karibu na wewe.
There is no problem of having people around you.
Hakuna shida kuwa na watu karibu na wewe.
Because we need one another in this journey.
Maana tunahitaji kila mtu katika safari.
There are things we cannot succeed alone.
Kuna vitu vingine hatuwezi faulu peke yetu.
That is why we need one another.
Na ndio maana tunahitaji kila mmoja wetu.
So kindly take my point very right.
Kuwa nasi. Tafadhali ukachukue ujumbe huu.
It is very good to have people around us, even as we continue in this life.
Ni vizuri kuwa na watu karibu na hata tunapoendelea katika maisha haya.
But again, it is dangerous to have some people in us.
Na tena ni hatari kuwa na watu wengine kwetu.
It is good to have people around us,
Ni vizuri kuwa na watu karibu nasi.
but it is dangerous to have some people in us.
Ni hatari kuwa na watu wengine kwetu sisi.
Okay, let me put it this way.
Wacha iweke vizuri.
You might have people around you.
Unaweza kuwa watu wakikuzingira karibu na wewe.
There is a difference of having people around you and having people in you.
Kuna tofauti ya kukuwa na watu karibu na wewe na kuwa na watu ndani mwako.
Powerful. Mpigie makofi. Sasa amepata ile kitu nilikuwa nataka. Unaona sasa? So it is different to have people around you
Ni tofauti kuwa na watu karibu na wewe
and again having people inside you.
na tena kuwa na watu ndani mwako.
It is only that we don't do a spiritual nini, x-rays.
Ni vile tu hatufanyi ile,
If we were allowed to do such a thing,
wangeruhusu kufanya vitu kama hizo,
some of us tungekuta watu wengi sana katika mioyo yao hapa.
wengi wetu tungepata kwamba wako na watu ndani ya mioyo zao.
So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hivi,
It is good to have people around us, but it is dangerous to have some people in us.
ni vizuri kuwa na watu karibu nasi, lakini ni hatari kuwa na watu wengine ndani mwetu,
And especially the people we don't understand their vision well.
sana sana kwa wale watu ambao hatuwezi kuelewa maono yao.
If you don't understand the vision of somebody, it is very dangerous for you to accompany that somebody to anything.
Usipoelewa maono ya mtu, ni hatari sana kwa wewe kushirikiana na mtu kama huyo kwa kitu chochote.
In fact, even in churches, if you don't get the vision of the church right,
Hata katika makanisa, usipompata maono ya kanisa vizuri, tafadhali usijihusishe na kanisa.
kindly don't be a member of that church. Even here, if you don't get the vision of this church right, I counsel you to look for another church.
Hata hapa, kama haupati maono ya kanisa hili vizuri, nakushauri utafute kanisa.
Because you must get the vision right and know that this is a true church that will help me to see God.
Maana lazima upate maono vizuri na ukajua kwamba kanisa hili litakupeleka kupata.
Remain there and serve God.
Baki pale na ukamtumikie Mungu.
But when you doubt that this church might not be good to me, you leave it immediately.
Lakini ukiwa na shauku kwamba kanisa hili si mzuri kwangu, hebu tafadhali toka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is a big difference between having people around us
Kuna tofauti kubwa kwa kuwa na watu karibu nasi
and having people around you,
na kuwa na watu karibu na wewe,
having people in us and having people in you.
kuwa na watu ndani mwetu na kuwa na watu ndani mwako.
The reason why we are failing most in life,
Sababu inayofanya tunaanguka katika maisha,
it is because we are being attached mostly to the things and the people of this world.
maana tumeshikamana na vitu na watu wa ulimwengu huu.
That is the reason we are failing as Christians.
Na ndio maana tunaanguka kama Wakristo.
Usijali, leo wacha tu tuchomeke. Last week nilikuwa na mambo kidogo nikakuja hapa. Leo mimi nachomeka hapa. Nipigie makofi.
Sitakuja hapa leo, leo niko hapa. Bwana asifiwe sana. Hii haina shida, iko Mungu atakuja kutenda muujiza wakati wake. Bwana asifiwe sana. Hatuna wasiwasi, tutahubiri injili jua ichome sisi. Ichome tameta wakati jua inachoma. Pigia mimi makofi mazuri. Ama wewe uko na shida. Niliona ile siku ingine kulikuwa na manyunyu, rafiki yangu akakuja na umbrella. Nahodha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is good, but we don't need them.
Ni vizuri lakini hatuzihitaji.
Because one thing we know, we will not preach like this forever.
Maana kitu kimoja tunajua, Hatutahubiri hivi milele.
That is obvious.
Hiyo ni ukweli.
Hatutachomeka hapa milele.
Amen.
Iko siku Mungu ataingilia na atasikia maombi yetu na atatenda.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So acha tuchomeke, no problem. Hata ikiongezeka mara nyingine iongezeke mara tano. There's no problem. I'm saying this.
Anasema hivi,
The reason why we are failing in life,
sababu tunaanguka katika maisha,
the reason why we are not moving forward,
sababu hatusongi mbele,
it is simply because we are attached mostly on the things and the people of this world.
ni sababu tumeshikamana zaidi kwa vitu na watu wa ulimwengu.
That is the reason why we are failing.
Hiyo ndiyo sababu
We are attached much with the things of this world, attached much with the people of this world, not bothering even their vision
tumeshikamana zaidi kwa vitu vya dunia hii, tumeshikamana zaidi na watu wa dunia hii. Hatujali hata maono yao,
and not bothering where they are going.
hatujali kule wanakoenda.
And that is why Paul realized this earlier.
Na ndio maana Paulo akagundua mapema na akasema,
And he said that I count everything on this world as dung.
nahesabu kila kitu katika ulimwengu huu kama samadi.
Kama mafi.
Mafi.
When I compare it with the treasures awaiting for me,
Anapovitazama zaidi na mambo ya na vitu vya ulimwengu huu,
he is saying the things of the world is nothing to him.
anasema kwamba vitu vya ulimwengu ni sio kitu kwake,
He doesn't treasure anything of the world.
havimfaidishi chochote katika ulimwengu huu.
When he compares the things of the world and the promises that God has promised him,
Akiviangalia sambamba na vitu vya ulimwengu na vile vitu ambavyo Mungu ameahidi,
the promises of God are much greater than the things he's seeing here on the world.
vitu ambavyo Mungu ameahidi ni vikuu kushinda na vile vitu ambavyo anaviona ulimwenguni.
Now the problem with Christians today, we are focusing much on the things here, forgetting about the great promises that God has promised us.
Shida na watu wa Kristo leo, tunatazama kwa vitu vya hapa, tukisahau ahadi zile ambazo Mungu ametuahidi.
If you knew the promises that God has for you, then your attention will not be on the earthly things.
Ukijua zile ahadi Mungu alizo nazo kwako, akili yako haitakuwa katika vitu vya ulimwengu.
That is a fact.
Hiyo ni ukweli.
Today we are preaching and leading people.
Leo tunahubiri na kuongoza watu.
We must be very careful because we will give an account of everything we said and did.
Lazima tuwe makini, maana tutapeana hesabu ya kila kitu ambacho tumesema.
That is why the writer had just said that we are not supposed to be even a many teachers.
Na ndio maana mwandishi akasema hatustahili kuwa walimu wengi.
Why? Because we shall be giving an account of everything we said and everything we did.
Kwa nini? Sababu tutapeana hesabu ya kila kitu ambacho tumesema na kila kitu ambacho tumefanya.
Now, something that I want you to understand, my brother, my sister.
Kile kitu ambacho nataka uelewe ndugu dada,
Anything that you are saying in this world, you will give an account of it because it is being recorded somewhere.
chochote unachokisema katika ulimwengu huu utapeana hesabu, maana inanukuliwa mahali.
And everything you do in this world, whether in secret or publicly, you will have to give an account of it when time comes.
Chochote unachokifanya katika ulimwengu huu, kwa siri au wazi, lazima utapeana hesabu ya hili wakati utakapofika.
That is why you must be very careful.
Na ndio maana unastahili kuwa makini.
Don't just act foolishly.
Usikuwe mpumbavu.
Don't just do things with ignorance.
Usifanye tu vitu hivyo hivyo.
You need to seek the face of God to give you direction on how to go about other things.
Lazima utafute uso wa Bwana, ukupatie mwelekeo wa jinsi ambavyo unaweza kufanya vitu.
The problems with Christianity today, we don't seek the face of God.
Shida na Wakristo leo, hatutafuti uso wa Bwana, hatutafuti njia za Bwana.
We don't seek the direction of God. We wake up one morning and begin doing things the way we want.
Tunaamka asubuhi, tunaanza kufanya vitu vile tunavyotaka, na ndio maana tunaanguka,
This is why we are failing. And this is why we are passing through many challenges.
na ndio maana tunapitia changamoto nyingi.
We are doing things without any plan.
Tunafanya vitu pasipo na mpangilio, tunafanya vitu na pasipo na maono, tunafanya vitu pasipo na mkono wa Bwana ndani mwako.
We are doing things without any vision. We are doing things without the hand of God in it. That is why we are failing.
Hivyo ndivyo ndio sababu tunaanguka.
So I challenge you, my brother, my sister, before you begin doing anything in this world, make sure that the hand of God Is in it.
Na washauri ndugu na dada, kabla uanze kufanya chochote katika dunia hii, Hakikisha mkono wa Bwana uko ndani.
Make sure you have the vision from God.
Hakikisha uko na maono kutoka kwa Bwana.
Make sure you've gotten the right revelation from God.
Hakikisha umepata ufunuo mzuri kutoka kwa Bwana, lakini bure utaanguka.
Otherwise, you will just fail. Now, remember, I'm just making an introduction of what I'm going to speak about.
Sasa kumbuka, bado anafanya ile mwanzo tu.
The things we are doing today,
Vitu tunavyovifanya leo,
the things we are doing in our lives,
vitu tunavyofanya katika maisha yetu
they come about as a result of our association and environment.
vina mazingira.
Wonderful. Mahusiano na mazingira. You get it? The things we are doing today.
Vitu tunavyovifanya leo,
In fact, what you are doing today, whether in secret or public,
hata kwanza kile unachokifanya leo, iwe ni kwa siri au wazi,
it is as a result of your association and environment.
ni kwa matokeo ya kushirikiana na mazingira.
Mahusiano yako na mazingira. Hiyo ndio inakufanya unafanya vitu unafanya. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile ninachosema?
Because the association is so dangerous.
Maana mashirikiano ni hatari.
And when you are not very careful, even the environment is so dangerous.
Hata usipokuwa makini, hata mazingira ni hatari.
It is important to note that when you want to grow
Ni muhimu kunukuu kwamba unapotaka kukua
and even move to the next level,
na hata kusonga kwa hatua nyingine,
you need to take care of your environment.
lazima uwe makini na mazingira.
And you need to understand your environment better.
Lazima uelewe mazingira yako vizuri.
You can only be holy when you take care of the person next to you.
Unaweza kuwa mtakatifu ukimlinda yule ambaye mtu ako karibu na wewe.
You can only be holy.
Unaweza kuwa mtakatifu,
And you can only succeed to be a true Christian
unaweza kufaulu kuwa Mkristo mwamini
if you take care with the person who is next to you.
ukimlinda yule mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Because the person next to you can make you fail in Christianity or can make you see God.
Maana yule mtu ambaye yuko karibu na wewe anaweza kufanya uanguke kiukristo, ama anaweza kukufanya ukamuone Mungu.
He can train you from matters Christianity and become somebody of the world.
Anaweza kukutoa kwa mambo ya Ukristo na kukuweka katika mambo ya dunia.
So the person next to you is very important.
Mtu ambaye uko karibu na yeye ni muhimu sana.
Your association with such a person matters most.
Ushirikiano na ule mtu unajalika sana.
And where you are living and the environment you are in speaks a lot.
Mahali unapoishi na mazingira ambayo uko ndani mwake inaongea zaidi.
After this topic,
Baada ya ujumbe huu,
some of us will begin to migrate from one position to another.
baadhi yetu wataanza kuhama kutoka mahali fulani kwenda kwingine.
I'm telling you a fact.
Anasema ukweli, kuwa tayari kuhama, maana baada ya mafundisho haya na hata utakapoyapata vizuri,
Prepare to relocate. Because after these teachings, and when you are going to get it right, some of us will be forced to relocate.
wengi wetu itabidi wahame kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jipigie makofi mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For us to succeed in life,
Kwetu sisi kufaulu katika maisha
it is important to take care of our association.
ni muhimu sana kuchukua mahusiano yetu.
In other words, take care of the people we are working with.
Na kwa maneno mengine, angalia sana, kuwa makini na wale watu ambao unatembea na wao.
For you to succeed in life, to have the right future,
Kwa wewe kufaulu kimaisha, kuwa na maisha mazuri,
and when you are going to heaven, that one also relates to our environments.
na hata unapoenda mbinguni, hiyo pia inashirikiana na mazingira.
You might not understand, but now I want to soften it so that you can get it better.
Unaweza kosa kuelewa. Nataka kuitengeneza ukaweze kuelewa vizuri.
You might not understand what I'm saying, but I want to soften it so that now you can begin understanding.
Unaweza kosa kuelewa kile ninachosema, lakini nataka kuirahisisha ili ukaweze kuelewa.
Now listen to me carefully.
Sikiza kwa makini.
Let us go back to the book of Genesis.
Kitabu ya Mwanzo,
The book of Genesis, it is recording the story of Abraham and somebody by the name Lot, who was his nephew.
kitabu ya Mwanzo inaongelea kuhusu hadithi ya Abrahamu na Loti ambaye alikuwa mwana.
I will not read that because you know that story very well.
Hata soma maana unajua hadithi hiyo vizuri.
But I'm not going to speak about what you know about those people.
Na haendi kuongelea kuhusu kile ambacho unakijua kwa watu hao.
I am going to speak about what you don't know about those people.
Anaongelea kuhusu kile ambacho hujui kuwahusu.
Because there are so many things we've been taught about them.
Maana kuna vitu mingi ambavyo tumefundishwa kuhusu wao.
I'm not going to deal with that.
Hata angalia hizo.
But I'm going to show you something that you never knew about these people.
Anaenda kuonyesha kitu ambacho huku unajua kuhusu watu hao.
And remember, I'm just laying a foundation.
Kumbuka bado anatengeneza msingi.
I'm not saying that don't walk with Lot.
Anasema kwamba usitembee na Lot.
And I'm not saying don't walk with Abraham.
Anasema kwamba usitembee na Abraham.
I'm Laying a foundation.
Anatengeneza tu msingi.
So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
When we go back to that story, there are a number of things that we are going to learn here.
Tukirudi katika hadithi hiyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo tulisoma mahali hapa.
Imagine when these people left the land to move to the land God has spoken to Abraham.
Hebu fikiria watu hao walipotoka kwenye lile pale mahali ambapo waliambiwa watoke na wakaenda mahali ambapo Mungu aliwatuma kwenda.
And remember, when God was speaking this word,
Na kumbuka Mungu alipokuwa anaongea mambo haya,
God never spoke to Lot.
Hakuongea kwa Loti.
He only spoke to Abraham.
Aliongea tu na Abrahamu.
But because of the association Abraham had with Lot,
Sababu ya ushirikiano Abrahamu alikuwa na Loti,
so Abraham had to move with Lot.
Abrahamu ilibidi ahame na Loti.
So Lot went with Abraham without revelation.
Loti alienda na Abrahamu bila ufunuo.
But now the man with the revelation, with the calling, was Abraham.
Yule aliyekuwa na wito na maono alikuwa ni Abrahamu.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
So this man just accompanied Abraham and they went.
Loti alihama tu na Abrahamu na wakaenda.
So when God was speaking with Abraham at the first time,
Mungu alipokuwa anaongea na Abrahamu kwa mara ya kwanza, Loti hakukuwa pale.
Lot was not there. He was never called.
Hakuitwa.
But something good that he did.
Lakini kitu kizuri alifanya.
And that is what I want to challenge you to begin doing it.
Hiyo ndio nataka kukushauri ukaanze kufanya.
Lot decided to follow the anointing.
Loti aliamua kufuata.
I challenge you, brothers and sisters.
Nawashauri ndugu na dada.
When you want to succeed in life, begin to follow the anointing.
Ukitaka kufaulu kwa maisha, anza kufuata walio
Begin to follow the anointing.
Anza kupata waliopakwa.
You will succeed in life. Things and the material things, as I told last time, you will fail successfully.
Ukifuata vitu vingine na vitu vya ulimwengu, utaanguka vizuri sana.
So the man chose to follow the anointing.
Mwanaume huyu aliamua kufuata upako.
Now there were nowhere in the Bible,
Hakukuwa mahali popote kwenye Biblia, hata leo,
and even up to today, there is nowhere you can read in the Bible
hakuna popote unaposoma kwa Biblia
and find that a Lot was prayerful.
na kupata kwamba Loti alikuwa mwombaji.
No.
Hakuna.
There is nowhere in the Bible where you will find that Lot also built an altar for God.
Hakuna kwenye Biblia kwamba Loti alimjengea Mungu madhabahu.
He was never an intercessor.
Hakukuwa mwombezi.
And I don't know if he knew this God we are serving.
Na hata hajui kama alikuwa anamjua huyu Mungu tunayemtumikia.
Because there is nowhere where he is praising even God.
Maana hakuna mahali popote anapomsifu Mungu.
So the only good thing that this man did,
Kile kitu kizuri ambacho alifanya, kufuata upako.
just to follow the anointing. So he decided to follow the anointing.
Aliamua kufuata upako.
Now here they are with the man of God,
Sasa hapa wako na mtu wa Mungu, wanafanya kazi pamoja, wakifanya kila kitu kwa pamoja.
working together, doing everything together. Now listen.
Sikiza.
In fact, when things were now going in a mess,
Kwanza hata vitu vilipoanza kuharibika
where he was in Sodom,
kule Sodoma walipokuwa,
in fact, the very man was not praying.
kwanza hata yeye mwenyewe hakukuwa anaomba.
There is nowhere in the Bible where this man knelt down and seeked God to rescue him from Sodom.
Hakuna mahali popote kwa Biblia ambapo alipiga magoti chini ili kuomba kwa sababu ya Sodoma.
It was just Abraham who was pleading with God so that this man can be rescued.
Ilikuwa tu ni Abrahamu aliyekuwa akimuomba Mungu kwamba mtu huyu akaokolewe.
Read your Bible carefully.
Soma Biblia vizuri.
Read your Bible carefully.
Soma Biblia vizuri.
The man is in danger,
Mtu huyu yuko kwenye hatari
together with his family and everything he had.
pamoja na familia yake na kila kitu alichokuwa nacho, lakini haombi,
But he's not praying. He's not even going to church.
haendi hata kanisani.
But the person whom he followed, the anointed man of God, is somewhere interceding for him so that he can be saved.
Lakini yule mtu, yule aliyemfuata, mpako wa Mungu, ako mahali anamwombea ili akaweze kuokolewa.
I don't know if you are getting any revelation on what I'm saying. You people,
Hajui kama unapata ufunuo wowote.
kindly look at me.
Tafadhali muangalie.
I will not allow you to look anywhere else.
Hata waruhusu ukaangalia mahali popote.
You will have to look at me until I complete this chapter.
Utamwangalia hadi atakapomaliza.
Because I want to draw your attention.
Maana nataka kuvuta akili zako.
So when you look anywhere else, I will be coming to you.
Ukiangalia mahali popote kule,
Because I don't want to preach amiss.
hataki kuhubiri bure.
Na sitaki kuchomeka hapa alafu ile nachomeka kelele yangu inaenda hasara. Sitaki. Bwana asifiwe sana.
So kindly, I want you to get this right.
Tafadhali mkaweze kupata hili vizuri.
Nani amesikia point yoyote kufikia mahali nimefika kabla niendelee? Asante sana. Simama utuambie. Oh, thank you wawili. Wewe utaketi tutaambia kama umeketi sababu uko na mheshimiwa pale. Claire, simama kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pe mic.
Pastor amesema, amenena akasema hakuna mahali Lutu alikuwa anaomba ama mahali imeandikwa alikuwa anajua neno la Mungu, bali ni maombi ya Ibrahimu ilikuwa inafanya Ruth asefiwe.
Lot, yes.
Kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio nimesikia. Amen.
Wonderful. Patia dadangu pia hapa alikuwa na jambo mzito sana hapa. Wonderful. Thank you very much. Yeah.
Ukiangalia about the topic pastor ameleta ya kwanza ilikuwa about type of people should avoid.
Yes.
But now ukiangalia about Lot na Abraham, you find that Lot alikuwa most of the time anamfuata Abraham ama ana accompany na Abraham. Maana yake alijua ni mtu ambaye atamsaidia. Na ni mtu alikuwa akimsaidia katika shida zenye alikuwa anapitia sana.
Yes. Wonderful. This is so powerful. Mwingine ambaye amepata kitu kidogo.
Ndio hawa.
Wapatie, wapatie. Hao interpreters wape. Patia hao interpreters walisema maneno hapo.
Lot.
Watasema wote.
Lot ni maombi ya Abraham ilimweka Lot. Abraham alikuwa ana intercede on behalf of Lot.
Yes. Can you imagine? Let us now continue. Thank you. Hao wamewaokoa kidogo na tena nahubiri kidogo na kuja kuuliza maswali. Because hii mambo nataka iingie. Sitaki kufanya mistake nihubiri vitu inaenda miss. Sitaki. I'm taking time.
Unajua anachukua muda.
Me, I don't just come to stand here.
Yeye hakuji tu kusimama hapa.
Niko na time kidogo sana sababu ya shughuli niko nazo.
Ako na muda
But I make sure niko na enough time to prepare this for you.
Anahakikisha ana wakati mzuri wa kuandaa sababu yako.
So I cannot prepare such a great message alafu iende ipotee. I will not accept that. Kwa hivyo tarajia. So wale mmejibu hamtajibu tena. So nikikuja nitaanzia hapa nikienda mpaka pale mwisho. Alafu nikikuja tena nakuja hapa kwa mheshimiwa, unaona hata anaandika. Hiyo vitu unaandika unatuambia. So what we are saying is this, that when Lot was in danger,
Kile tunachosema ni hiki. Loti alipokuwa kwenye hatari,
he never knew what is going to happen.
hakujua kile ambacho kingetokea.
Because at that time, God was about to destroy Sodom and Gomorrah.
Maana kwa wakati ule Mungu alikuwa karibu kuiharibu Sodoma na Gomora.
Now, it was Abraham on the other side
Sasa ilikuwa ni Abrahamu pande ile ingine
who was interceding for him so that he might be saved.
ambaye alikuwa akimwombea ili akaweze kuokolewa.
And I don't know if this man Lot knew that there is somebody who is interceding for him.
Hajui kama Loti alikuwa anajua kwamba kuna mtu anamwombea.
We are going to know that later.
Tutajua hili baadaye.
I want to tell you something that you never knew.
Nataka kukuambia kitu ambacho hukuwa unajua.
And kindly don't be fooled.
Na tafadhali usipumbazwe.
Some of us, they think that they are succeeding because of their own ability.
Wengi wetu wanafikiria kwamba wanafaulu kwa sababu ya nguvu zao.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Sometimes when you are not very careful,
Wakati mwingine usipokuwa makini,
your success is not based on your ability.
kufanikiwa kwako sio kwa ajili ya nguvu zako.
Your success sometimes is based on the prayers that are being made somewhere for you.
Kufanikiwa kwako saa zingine na kuna maombi ambayo inafanyika mahali kwa ajili yako.
Your safety sometimes
Kule kukua kwako sawa
is not based on how you take care of yourself.
sio kwa ajili ya jinsi ambavyo unajiweka.
It is based on the prayers that are made somewhere for you.
Ni kwa ajili ya maombi ambayo yamewekwa kwa sababu yako.
Kindly understand this.
Tafadhali elewa hili.
And if you cannot understand this, allow me move forward with the message.
Na kama huwezi elewa,
You will allow it, you will know it better.
mruhusu akasonge mbele na ujumbe, utajua vizuri.
So the man is in Sodom, doing his own things.
Mtu huyu yuko kule Sodoma, anafanya mambo yake.
He doesn't know that Sodom and Gomorrah is about to be destroyed.
Hajui kwamba Sodoma na Gomora iko karibu kuharibiwa.
But there is somebody else interceding for him.
Lakini kuna mtu anamwombea.
Brothers and sisters, take this serious.
Ndugu na dada, chukua kimakini.
And you have to sit under the guidance of somebody who prays for you.
Lazima ukaweze kukaa chini ya yule mtu Kuombea.
You will be saved.
Utaokolewa.
The business of Lot in that time was very simple.
Kazi ya Loti wakati ule ilikuwa rahisi.
And that is the secret why he succeeded.
Na ndio maana ilikuwa ni siri ambaye alifaulu.
So the work of Lot was very simple.
Kazi ya Loti ilikuwa rahisi.
And I challenge you to get that right.
Na ninawashauri mkapate vizuri.
The work of Lot at that time was just to hang on this anointed man.
Kazi ya Loti wakati ule ilikuwa tu kushikilia kwa ule mtu wa upako.
That's the only work he had.
Hiyo ndiyo kazi alikuwa nayo.
Just hanging around this anointed person.
Kushikilia tu mtu aliyepakwa huko.
Because I want to believe
Maana nataka kuamini
he understood that when I hang on this person,
alielewa nikishikilia kwa mtu huyu,
everything in my life will work out right.
kila kitu katika maisha yangu kitakuwa sawa.
So he was just hanging around the man of God.
Alikuwa akizungukia pale mahali pa mtu wa Mungu.
I challenge you to do the same.
Na washauri mkaweze kufanya hivyo.
Because that one will save you.
Maana itakuokoa.
Because that one will rescue you.
Maana itakuokoa wewe.
Because that one will help you to be delivered in some dangers.
Maana itakusaidia kuweza kuokolewa katika hatari fulani.
So that was very simple.
Hiyo ilikuwa rahisi.
He just hung on the anointed man.
Alikuwa akishinda mahali ambapo kulikuwa na upako wa Mungu.
I don't know, many of us, whom do you hang to?
Hajui wengi wetu tunashinda na wakina nani.
Ni nani ambao unashikilia? And that is why they said, show me your friends, I show you your character. Sasa wale wameshikana na wao wameshikana na watu waovu. Lot is not praying.
Loti haombi.
Lot is not fasting.
Loti yeye hafungi.
But just being close to Abraham,
Lakini kwa kuwa karibu na Abraham, haombi, hafungi, hasomi neno,
he is not praying. He is not fasting. He is not reading the word. But just hanging around the anointed man of God.
kushikilia kwa mtu wa upako ambaye amepakwa na Mungu.
His life is being blessed and is moving on.
Maisha yake yanabarikiwa na anasonga mbele.
Just hanging to the man of God.
Kushikilia kwa mtu wa Mungu.
The problem with Christians today, they despise miracles
Shida na Wakristo leo, wanadharau miujiza
just by despising the people that God has brought around them.
kwa kuwadharau wale watu ambao Mungu ameleta karibu na wao.
May God begin to open our eyes so that we can begin seeing these things, hanging to the right people and walking around the right people so that our lives can be transformed.
Wacha Mungu akaweze kufungua macho yetu na tukaweze kuwashikilia kwa watu ambao wanafaa na kutembea na wale watu ambao ni watu, ili maisha yetu yakabadilike.
The success of this man, Lot,
Kufaulu kwa mtu huyu Loti
was just about staying around with a man who was connected.
ilikuwa tu akae karibu na yule mtu ambaye alikuwa ameshikamana na Mungu.
Your success today, my brother, my sister, it's just about you being connected with someone who is connected.
Kufaulu kwako wewe ndugu dada ni kuhusu tu wewe kushikana na mtu yule ambaye amesha,
It is not about your academics.
sio kuhusu masomo yako, sio kuhusu kile unachokijua, sio kuhusu kile unachoweza kufanya.
It is not about what you know. It is not about what you can do. But it is just about the grace that God will release upon your life.
Ni kwa ajili ya neema ambayo Mungu ataachilia katika maisha yako.
And that is why what is happening today is very challenging.
Na ndio maana kile kinachofanyika leo kinatia moto changamoto.
Let me shock you, maybe you don't know this.
Labda huenda hujui.
Three quarters.
3%
Three quarters of those people who are employed,
ya wale watu ambao wameajiriwa,
they are employed with the people who are not learned.
wameajiriwa na wale watu ambao hawajasoma.
You are not understanding. Hebu rudia hiyo, hiyo shika hiyo. Three quarters ni nini kwa Kiswahili?
Three quarter kwa Kiswahili.
Three quarters.
Robo
What is three quarters in Kiswahili?
tatu.
Robo tatu. Okay, robo tatu.
Robo tatu ya watu ambao wameajiriwa kazi wameandikwa na wale watu ambao hawajasoma.
Imagine. Robo tatu ya watu wameajiriwa. Wameajiriwa na watu hawajasoma. Na hata hizo diplomas na hizo PhDs, hao watu hawajui hizo vitu. Hawaelewi. Na wamewaajiri kazi. Na hawezi ingia bila hiyo. Mwambie jirani shauri yako. Na PhD yako na diploma. Mwambie. Hamtaki kusema. Na masters. Bwana asifiwe sana. Sasa unatembea kwa barabara, don't you know I'm a learned? Don't you know I hold PhD? Continue holding your PhD and the masters.
Lakini anayekuajiri hiyo PhD hajui color yake. Na hajui inatokanga wapi. Na huwezi kufanya kazi bila hiyo. Bwana asifiwe sana. The reason why we are failing in life,
sababu inayofanya tunaanguka,
it is because we are staying around with confused people.
Maana tunakaa karibu na wale watu ambao wamechanganyikiwa.
And so we are confused.
Hata pia sasa tumechanganyikiwa.
Na ndio sababu nilikwambia after this you will begin relocating.
Maana amesema
because you can never afford to sit in a bad environment and accept to move forward.
Maana anasema kwamba kuanzia hapa baada ya mafundisho haya wengi wetu wataanza kuhama. Maana huwezi kaa mahali ambapo unakaa mahali ambapo watu Wamechanganyikiwa.
wamechanganyikiwa. Alafu unafikiri utasucceed aje? Utakaa umechanganyikiwa kama hao. You cannot stay with evil people.
Huwezi kaa na watu waovu Na ukajifanya kwamba wewe ni mtakatifu.
and pretend to be holy. You cannot.
Huwezi.
You cannot stay with drunkards.
Huwezi kaa na walevi Na ukajifanya kwamba wewe ni mtakatifu.
and pretend to be holy. Watu wa mushene. Sasa wewe umeokoka, unajua hata mimi nilikuwa nasikiza tu, sikuwa naongea. Wewe umeanguka wokovu wewe. Eh? Wewe umeanguka. Ati nilikuwa nasikiza tu. Sikuwa naongea kitu, sikuwa na support kitu chochote, na mbona ulikuwa hapo? Eh? Nilikuwa napita tu. Haujajua Biblia inasema kitu kikubwa sana katika, I think it is Psalms number 1 verse 1, I think. Heri yule mtu asiyekwenda. Umesoma hiyo? Hebu mtu anisomee hiyo. That one is very important. Soma hiyo, nafikiri ni Zaburi 1:1. Soma. Nataka usome Kiswahili version ndio inaweka vizuri sana. Soma. Zaburi 1:1, soma. That one so powerful.
Inasema.
Inasema,
heri mtu asiyekwenda katika shauri.
Enda polepole. Biblia inasema hivi, heri mtu asiyekwenda. Mwambie jirani, heri mtu asiyekwenda. Mguse kidogo, mwambie heri mtu asiyekwenda. Pengine analala, chapa yeye kidogo. Chapa yeye kidogo, mwambie amuka. Heri mtu asiyekwenda, mwambie. Asiyekwenda wapi? Sokoni?
Katika shauri la wasio haki.
Heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Unaona? Sasa wewe ndio unaamuka asubuhi, hakuna mtu anakubeba, wewe mwenyewe unajipeleka. Na Biblia imesema heri mtu asiyekwenda, na wewe umeenda katika shauri la wasio Alafu anasema nini?
haki. Wala kusimama katika njia ya wakosaji.
Wala kusimama katika njia ya wakosaji. Yaani unaweza stukia ulikuwa unapita, si mtu amesema ulikuwa tu unapita na kustukia umesimama kwa hao watu, wala hakusimama. Immediately unagundua hawa ni wrong numbers, you get out of them. That is what the Bible is saying. Wala hakufanya nini?
Wala hakuketi barazani.
Wala hakusimama, rudia hiyo.
Wala hakusimama katika njia.
Wala hakusimama. Yaani umeingia na ukakuta ile mambo iko hapo si ya Ukristo, usisimame. Wala hakusimama. Ama asiyefanya nini?
Wala hakuketi barazani pa wenye mizani.
Sasa wewe mwenyewe umeenda, ukaenda ukasimama, ukasikiliza na ukachukua kitu ukakaa. Sasa soma yote kuanzia 1:1, sasa soma yote.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la
heri mtu
wala kusimama katika njia,
kwenda kusimama katikati ya wale waovu na kuanza fitina, ama kuchukua kiti na kukaa.
wala kuketi barazani
Bwana asifiwe sana. So hii ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unafanya tu. Si amekwambia usiende? Na kama umeenda by mistake kuwakuta, si amesema uondoke? Na wewe umesimama hapo tena mpaka umeketi. Alafu baadaye unakuja kusema ni shetani. Shetani gani? Wewe mwenyewe ndiye shetani. Bwana asifiwe sana. So today as we look upon you,
leo tunapotazama,
as we look upon you,
tunapokutazama,
you are a product of your environment.
Wewe ni mbegu ya mazingira.
Wewe ni matokeo ya mazingira yako. You are a product of your environment.
Wewe ni matokeo ya mazingira yako.
So where you live and where you sit,
pale unapoishi na pale unapokaa,
the people who are surrounding you,
wale watu wanaokuzingira,
they can even determine who you are.
Wanaweza ku
Wanaweza kudetermine, sema hivyo. Wanaweza kudetermine who you are. Sema hivyo. Bwana asifiwe sana. When a problem arose to this young man, a Lot,
shida ilipoinuka kwa huyu Loti,
the Bible says this.
Biblia inasema hivi.
You know, when these people were together,
unajua watu hao walipokuwa pamoja,
each one has his own possession,
kila mtu alikuwa na mali yake,
including cows, sheep, donkeys, and what have you,
ng'ombe, ngamia na kila kitu, Na hata pia wafanyakazi.
and even servants. So God was looking for a way to separate these people.
Sasa Mungu alikuwa anaangalia njia ya kuwagawanyisha.
Because one was a person with a calling,
maana mmoja alikuwa na wito,
and another one did not have a calling.
Na huyu mwingine hakukuwa na wito.
Was just hanging on this man with a calling.
Alikuwa ameshikilia tu kwa huyu mtu ambaye alikuwa na wito.
So when a problem arose,
shida inapoinuka,
the Bible says this, that Lot went and built his tent on the road towards Sodom.
Biblia inasema hivi, Loti alienda akajenga hema lake kwenye njia ya kuelekea kule Sodoma.
When they parted,
walipowachana,
Lot chose to build his tent on the road to Sodom.
Loti aliamua kujenga hema lake kwa njia kuelekea Sodoma.
Now allow me tell you something that you never knew.
Mruhusu akueleze kitu ambacho hukujua.
Immediately you set up a tent on the road towards Sodom,
unapoanza kujenga hema kwa njia ya kuelekea Sodoma,
at the end of the day you will become a citizen of Sodom.
Siku inapoisha utajikuta unaishi kule Sodoma.
You are not understanding.
Huelewi.
Rudia hiyo tena.
Unajua walipowachana, Loti na Abrahamu walipowachana, Loti aliamua kwenda kujenga hema lake kwa njia kuelekea Sodoma. Na anasema kwamba unapoishi katika maisha haya na ukaweze kujenga hema lako kwa njia ya kuelekea Sodoma, utajikuta unaishi Sodoma.
You will find yourself a citizen of Sodom.
Utajikuta ukiwa mkaazi wa Sodoma.
The devil is very cunning.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
And you will never know how will you reach there.
Na hautajua jinsi ambavyo umefika kule.
Mfano rahisi. Wangapi wamewahi fuga kuku? Mfano rahisi ambaye itafanya uelewe. Unajua kuku? Kuna watu wanajua nyama ya kuku na hawajawahi ona kuku. Anakulanga tu nyama ya kuku na kuku hajui. Inua mkono juu kama hujui kuku. Kuna moja nimepita hapa, nitashika moja nikuoneshe. Ziko wapi? Hapa hakuna kuku. Ni mbuzi na punda. Naona punda. Ningeenda kushika punda niwaletee hapa. Hata kuna watu hawajaona punda. Nitaenda kushika punda moja nilete hapa. Unaonanga tu punda kwa picha. Wewe Lavenda umeona punda kweli? Lavenda anasema hata huko bado zinaenda maji. Si watu. Hiyo inapendeza. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza, kile nataka kusema ni hiki. Zamani za ujinga, ukiwa na kuku ushago na mgeni amekuja unataka kuchinjia hiyo kuku, unaitanga vijana ya mbio, si ndio? Sasa hiyo nyekundu, hiyo nyekundu, kamata. So vijana wanafuata kwa ndizi, mpaka kuku inakimbia, inachoka, inaingia kwa nyumba, wanashika. Zamani za ujinga.
Ingine ikiona wageni huwezi kuonekana kwa
Ikiona wageni inapotea. Mnatafuta kabisa haikuji. Nasema watanichinja, wacha niende mbali. Sasa angalia siku hizi. Siku hizi teknolojia imebadilika. Hata ushago huwezi kimbizana na kuku, si ndio? Si wewe unachukua tu mahindi. Nachukua tu mahindi, ndio zile zinakula huko, unaenda unarusha mahindi, pa! Sasa zinatoka huko, keke, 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 zinaanza kula pale. Si ni kweli? Unapunguza, unatupa hapa. Unakuja unatupa hapa, pa! Zinakuja, keke, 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 keke.
Sasa unajua zimekula mpaka hapa. Sasa hata ile imebaki unaweza weka tu kwa mkono namna hii. Unarusha rusha hapa na zimekuwa pumbavu, zimekula kutoka huko mpaka hapa. Sasa nini na shida ya mkono si itakula mpaka hapa. So ikitaka kushika hapo, kyup, na kamata. That is how the devil is working.
Hivyo ndivyo shetani anafanya kazi.
Nashika wewe huko, natupa ndoana huko. Kwa nakula, si nimekula kutoka huko mpaka hapa. Shida iko wapi? Mnaniambia nini? Nimekulanga hapa siku zote. Mwambie jirani endelea kukulanga. Shauri yako. Ile siku utakamatwa kashingo ndio utajua. So the Bible says this.
Sasa Biblia inasema hivi,
Even in Sodom,
hata kule Sodoma,
the Bible calls this man righteous
Biblia inamuita mtu huyu mwenye haki sababu ya Abrahamu.
just because of Abraham. He left Abraham, yes,
Aliachana na Abrahamu ndio,
but still in Sodom,
na akaishi kule Sodoma.
his connection and Abraham was still intact.
Ushirikiano wake na Abrahamu ulikuwa bado pamoja,
And that is why Abraham was interceding for him.
na ndio maana Abrahamu alikuwa akimwombea.
Look at that.
Tazama hilo.
If you hang around with the righteous people,
Ukikaa pamoja na wenye haki,
the anointed men and the women of God,
wale waliopakwa wanawake na wanaume, na ufanye mema,
and you do good, the anointing will follow you wherever you go.
upako utakufuata mahali popote uendapo.
Hii hawajashika tena. Rudia.
Ukishikamana na wale watu ambao wamepakwa mafuta,
Ukishikamana na wale watu wamepakwa mafuta, anointed men and the women of God.
wale wanawake na wanaume wa Mungu,
Yes.
mahali popote utakapoenda upako utakufuata.
Wherever you go, that anointing of these people will follow you.
Popote uendapo, upako wa watu hawa utakufuata.
Ukielewa hiyo, hey. But I don't know if I'm preaching to the right people. Are you getting this? I pray that you become the right person. This message is pity.
Anaomba ukaweze kuwa mtu
Kindly be the right person. Get this.
ambaye uko sawa, ukaweze kupata hili.
Bwana asifiwe sana. So when you hang around and be connected to these people,
Ukishikana na wale watu ambao wamepakwa,
the anointing will follow you wherever you go.
upako utakufuata mahali popote uendapo.
And that is why Lot was even secured in Sodom.
Na ndio sababu hata Loti alikuwa sawa kule Sodoma.
And that is why Lot was successful even in Sodom.
Na ndio sababu Loti alikuwa ameendelea kule Sodoma.
Now
Sasa
this one may not sound good to you,
hili linaweza haliwezi kuwa sawa kwako,
but this one you must hear it.
lakini lazima ulisikie.
Can you just open your ears well?
Kaweze kufungua masikio yako vizuri.
Guza masikio yako kidogo, ambia masikio yangu sikia kidogo kile kitu pastor anataka kusema. Wewe Cindy, shika masikio. Ambia masikio yasikie ile kitu pastor anataka kusema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now listen to me.
Sikiza.
Listen to me carefully.
Sikiza vizuri.
This is what you don't know.
Hii ndiyo ambayo hujui.
You know, when you continue living in a certain environment,
Unajua, unapoendelea kuishi katika mazingira fulani,
when you left the anointing and begin living in a different environment,
ukiacha upako na ukaende kuishi mahali kwa mazingira mengine tofauti,
rudia hiyo tena.
ukiacha upako na ukaende kuishi kwa mazingira ingine ambayo ni tofauti,
There are certain things that will leave you.
kuna vitu kadhaa ambavyo vitakuacha.
Unaweza rudia hiyo kutoka mwanzo mpaka ufike hapo. Hiyo point hiyo iingie kabisa, isink katika mioyo ya watoto wa Mungu.
Ukiweza kuishi kwa mazingira ambayo ilikuwa umepakwa,
Yaani uliacha ile neema Mungu alikupatia because this time the two people were living together.
na wakaachana.
And now they parted. This is Lot and Abraham. So they parted. So Lot chose to live in Sodom.
Loti aliamua kuishi Sodoma
in a different environment.
kwa mazingira tofauti.
So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki:
When you choose by yourself to live in a different environment to cut yourself from the anointing,
ukichagua wewe mwenyewe kuishi kwa mazingira tofauti kutoka kwa upako,
then there are some things that will also depart from you.
kuna vitu ambavyo vitatoka kwako.
The grace that was operating with you might depart from your life.
Neema iliyokuwa inafanya kazi kwako itaweza kuachana nao.
And even the gifts that were deposited in you might depart from you.
Hata zile zawadi ambazo ulikuwa umewekewa unaweza kuachana nazo. Zinaweza kukuacha.
That is why some people fool themselves.
Na ndio maana baadhi ya watu wengine wanajipumbaza.
They say the churches are so many.
Wanasema kwamba makanisa ni mengi.
I can go everywhere, even in America.
Naweza enda popote, hata kule Amerika.
But we'll go to America empty.
Lakini utaenda kule Amerika ukiwa bure.
America, mwambie. Environment matters.
Mazingira inajalisha.
Environment matters.
Mazingira inajalisha.
When you get this right, there are some other jokes people do, you'll never do it.
Kuna vitu vingine ukipata vizuri, kuna zile vitu ambavyo watu hufanya, hautawahi vifanya.
When you get this right, my brother, my sister,
Ukipata hili vizuri, ndugu dada, kuna vitu ambavyo mizaa zingine watu hupenda kufanya, hautazifanya
other jokes that some people do, you will not do them for your own security and in your possession.
kwa sababu ya usalama wako na hata umiliki wako.
Yes. Now, look at it in this sense.
Angalia hivi kwa njia hii.
When Lot was departing from Abraham,
Loti alipokuwa anatoka kwa Abrahamu,
he departed together with his possession.
alitoka na mali yake.
He departed with cows,
Alitoka na ng'ombe zake, na punda zake, na hata ngamia zake, na kondoo zake, na vitu vingi,
with donkeys, with camels, with goats, multitude of them, together with his servants.
pamoja na wafanyikazi wake.
And they all went to Sodom and dwelt there.
Na wote wakaenda kule Sodoma na wakaishi kule.
Now listen to this.
Sikiza hili.
A time came when he was about to be rescued.
Wakati ulifika alipokuwa anataka kuokolewa,
So when he was coming out of Sodom,
alipokuwa anatoka kule Sodoma,
the Bible records this.
Biblia inanukuu hivi:
He came out of Sodom with his wife
alitoka kule Sodoma na bibi na mke wake na watoto wake.
and the children. Where were the donkeys?
Punda zilikuwa wapi?
Where were the camels?
Ngamia zilikuwa wapi?
Where were the sheep?
Kondoo zilikuwa wapi?
And where were the servants?
Na hata pia wafanyikazi wake walikuwa wapi?
Don't you see you can even destroy innocent people without knowing?
Hauoni unaweza hata kuharibu wale watu,
Because all his servants were destroyed in Sodom.
maana wafanyikazi wake wote waliangamia kule Sodoma
Just because of parting from the anointed man.
kwa sababu tu ya kuachana na mtu aliyepakwa.
Hii point inaingia kweli. Uliza kama. Ingia nafaa niende tu pole pole. Hii kitu hii mimi nataka ingie vizuri watu wa Mungu. Hii ikiingia you'll do good. Bwana asifiwe sana. Sasa swali nakuuliza, wakati alikuwa anatoka, hizi punda zilikuwa wapi? Ngamia zake na kondoo na mbuzi, hata wacha hizo basi, watumwa, wafanyikazi wake, binadamu wala alienda nao walikuwa wapi? Did you know that they were destroyed in Sodom?
Unajua kwamba wote waliangamia kule Sodoma.
Do you know what this means?
Hii inamaanisha nini?
There are people you can follow and be destroyed with them.
Kuna watu unaweza kuwafata na ukaweza kuangamia nao.
Haya, waendelea kufuata wale wanataka, waambie. Tell them. Yeah. Hutaki?
Wewe endelea kufatana na wale watu ambao
Follow them. Follow them.
na utaangamia.
Ile wakati wataponyoka watakuacha hapo, wewe ndio unaangamia na wao wameponyoka kama Lot. Mnasikia kweli? My brother Felix, unasikia ile kitu mimi nasema? Nasema nini? Shika mic. Hii maneno sitaki ipite. Ah, hapana. Hapana, hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor anasema hapa neno la maana sana tena mzito. In life You should choose the right person. Ukiamua kufuata mtu, utamfuata uendelee naye, huenda ikawa tena atakuacha huko na utaangamia huko, ama mwangamie nyinyi nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you very much.
Mtaangamia nyinyi nyote. It depends ni mtu aina gani, ni mienendo aina gani unapata.
Asante. Asante. Hebu mpigie makofi mazuri. Amesaidia sana. So mimi naweza endelea. Ikiwa inaweza kuwa inaingia, basi mimi naweza endelea because I'm afraid. Mi kitu sipendi ni waste time. Anono mambo. Ina sink. Wonderful. Bwana asifiwe sana. So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
The environment matters.
Mazingira inahusu.
So the man went full,
Mtu huyu alienda kama ako sawa,
but when he was coming back,
alipokuwa anarudi,
he came back empty.
alirudi bure.
And all his possessions were destroyed in the land of Sodom.
Mali yake yote iliangamia kule Sodoma.
There are some blessings that you receive because of an environment.
Pokea sababu ya mazingira.
And when you get out of that environment, those blessings disappear.
Na unapotoka katika mazingira hayo, baraka hizo zinapotea.
Are you getting what I'm saying?
Unapata kile anachosema?
There are things you can only get when you are in a certain environment.
Kuna vitu unavyoweza kupata ukiwa katika mazingira tofauti.
And once you depart from that environment, those blessings disappear.
Ukitoka katika mazingira hayo, baraka hizo zinapotea.
Sijui kama umeona hiyo. Kata kidogo. Kupiga makofi kidogo, umekasirika. There are some blessings you receive because of a certain environment.
Kuna baraka zingine unapokea sababu ya mazingira.
When you get out of that environment,
Ukitoka katika mazingira fulayo, unapoteza.
you lose them. You leave the environment,
Unatoka katika mazingira,
the blessings also disappear.
baraka pia zinapotea.
And this is something that many people don't know.
Na hii ndiyo kitu ambacho watu wengi hawajui.
Now remember this.
Sasa kumbuka hili,
Everything you have in your possession,
chochote ambacho uko nacho kwa kurithi
it understands the environment.
kinaelewa mazingira.
Anything that you have in your possession,
Chochote kile unachorithi
it understands the environment.
kinaelewa mazingira.
Hata ng'ombe ukiwa naye anajuanga mahali analala. Ikifika masaa ya jioni anaenda hapo. Am I right? Sisi tunafuga kanga. Kanga ukichange tu nyumba yake ukaenda ukaweka hata kitambaa ya red, haiwezi ingia hapo.